Ambayo yanatumiwa katika mashamba yetu, Mheshimiwa Spika. Na sisi tusipokuwa makini, Mheshimiwa Spika, hospitali zetu zitajaa kila siku wagonjwa wa kansa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa kuna watu wamejitokeza kwa kutaka kuweza kuvuna haraka haraka, Mheshimiwa Spika, wanatumia madawa ambayo yanaingizwa hapa kinyume na sheria, Mheshimiwa Spika, kuweza kunyunyizia mimea ndani ya mashamba, Mheshimiwa Spika, na inakuwa inadhuru sana wananchi, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi naomba dada yangu Mheshimiwa Shollei amezungumza na ilikuwa mjadala tulivyoanza bunge, nakumbuka akileta. Naomba tuweze kumpa support, tuweze kuweka taifa ambalo litakuwa huru na maradhi ya kansa, Mheshimiwa Spika, kwa kuweza kupigia pondo huu mjadala na kuhakikisha kuwa tunaweka sheria haya madawa yanayotolewa mataifa mengine yakiletwa hapa Kenya kuweza kunyunyizia mashamba yetu, Mheshimiwa Spika, tuweze kuyapinga na kuweza kuyazuia, Mheshimiwa Spika, na wale ambao wanaleta pia wachukuliwe hatua waweze kufungwa, Mheshimiwa Spika. Asante sana dadangu Shollei, umekumbuka kina mama wengi wanalia, hatujui nini ilikuwa inatuuma. Ukiingia ndani ya mabucha wakati mwingine unapata hata kuku anadungwa zile sindani zile. Kuku alikuwa mwembamba anafura, Mheshimiwa Spika, mtu ana enjoy lakini hajui anakula kitu gani, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nakusupport na nasema huu mjadala na hiyo bili yako iweze kupita na iwe sheria. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mutunga, you can hear the outrage. It clearly points